Yes, bwana Zari ameweza kutua Bongo muda huu, na moja ya vitu ambavyo ameweza kuzungumza ni kuhusiana na sakata la nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Fantana, na anazungumza na kutema cheche, anakwambia hakuna kitu ambacho anaweza wakabisha kwa sababu Simba amekwisha mdate yule mtu, lakini anakwambia yeye haumizwi na jambo lolote lile. Lakini kubwa kuliko alikathirishwa zaidi na pale baada ya yeye kuweza kuona watu hao wanamzungumzia, lakini anakwambia kwenye suala zima la maisha yeye tayari alikwisha maliza kipande chake, na hivyo hivi sasa tunavyozungumza yeye anaishi maisha yake jamani. Lakini pia vile vile bibi Zari the Boss Lady ameweza kuongozana na mume wake Shakib, na pia vile vile mambo mengi zaidi Zari ameweza kuyazungumzia. Kwa hivyo jambo ambalo linaendelea hivi sasa naweza nikasema anakwambia amekuja kwenye business zake na vitu kama hivi kwa sasa naweza nikasema ni vikubwa na ni vizuri kweli kweli. Anakwambia Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia na hivyo ana maisha, so na ni muda mrefu, kwa hivyo hawezi kuwa anabishana na kila mtu kwa sababu mambo kama hayo yeye huko alikwisha toka siku nyingi sana. Kwa hivyo jamani, haya mambo ni mengi na ni makubwa kweli kweli, kwa hivyo tuendelee kusubiri ili tuweze kuona nini ambacho kitatokea mpaka mwisho, kwa sababu Zari anakwambia yupo hapa Tanzania ila hawezi kwenda nyumbani kwa Diamond kwa sababu tayari anajua Simba na yeye hivi sasa watakorofishana tu jamani, na hivyo pia tunajua wote kwamba amekuja na mume wake, so atafikia hotelini na vitu vingine vitaendelea, labda aamue kwenda kumsalimia Mama Dangote na then akutane huko na Diamond Platnumz. Lakini anakwambia Simba alitakiwa kuweza kuzungumza na Fantana na kuweza kumweleza ni namna gani ambavyo heshima inatakiwa iwepo baina yake, na hivyo Fantana asiweze kumzungumzia vibaya kwa sababu yule ni mama watoto wake na Fantana ni side chick tu, anasema hivyo Zari kwa sababu anaamini kabisa kwamba Fantana si mtu ambaye atadumu kwenye mahusiano na Diamond. So anakwambia alifanya makosa sana kuweza kumruhusu Fantana aweze kumzungumzia na kuweza kuanza kumchamba. Jamani, wanakwambia siku zote mambo kama haya wakati mwingine ni bora uweze kukaa kimya, na katika hili naweza nikasema credit na mpanguli wa muziki wa Bongo Flava kwa sababu tokea Sekeseke limeanza hakuna mahali ambapo alijaribu kuweza kufungua kinywa chake na kuweza kuzungumza. Yeye ugomvi huo haumuhusu kabisa jamani. Hivyo ndivyo ambavyo siku zote amekuwa Diamond Platnumz, amekuwa hajaribu hata kidogo kuweza kujihusisha na kile ambacho kinaendelea. Anakwambia kama watu itatokea wanamzungumzia kwa mabaya au kwa mazuri, yeye kazi yake huwa inakuwa imekwisha siku nyingi, na hivyo hana muda wa kuweza kumjibu mtu yoyote yule. Hata kama watu watabadilisha uongo kuwa ukweli, basi yeye ataacha nyie muamini hivyo ilivyo. Kwa hivyo Zari amezungumza mengi na ametema nyongo kweli kweli. Kwa hivyo tunasubiri sasa, hatujajua kama Simba anaweza akajaribu kuweza kuzungumza, lakini naamini kabisa Simba hatojibu chochote kwa sababu hiyo ndiyo kawaida yake. Nini maoni yako kwa upande wako? Usisite ku drop comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV.